Vita ya Manara na Rushaynah inazidi kuwa ya moto na wanaendelea kutupiana maneno mitandaoni kwa njia za mafumbo kinomanoma. Baada ya Rushaynah kufanya ile TikTok challenge ya kudai kwamba hapendi type za wanaume ambao social media ndo kila kitu kwao. Sasa Manara ameona isiwe tabu na yeye amempa kubwa kuliko, na limekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakilizungumzia kinomanoma, huku pia wengi wakimwambia Manara katika hii vita hatakiwi kabisa kushindana na bibi Rushaynah, kwa sababu kwa kuendelea kufanya hivyo anaendelea kumfanya Rushaynah aendelee kupata umaarufu na anaendelea pia kuonyesha kwa kiasi gani bado anaumizwa sana na uwepo wa Rushaynah bila ya yeye. Sasa Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram kaandika ujumbe akisema, somo langu la Ijumaa kuna trending na branding, trending and brand. Huyu dada alitrendi sana wakati wake na sikumbuki alitrendi kwa kitu gani. Sasa wakati anaongelea huyu dada, hapo juu aliweka picha ya kwake bibie Amber Rutty na akadai alitrendi sana kwa wakati wake, japo hajui wala kukumbuka alitrendi kwa kitu gani. Lakini hakuishia kusema hivyo tu, aliendelea pia kusema, lakini nilikuwa kila nikiingia mitandaoni namuona yeye tu. Bahati mbaya trendi kama hujajipanga inakuwa ni ya muda mfupi sana, ni kama Zuena fulani hivi, nao ndio trending ya nchi mitandaoni, ila inabidi afanye kazi ya ziada kutoka kuwa trending hadi kuwa brandi. Brandi haifi hata kama kipindi fulani hauta trendi, na ndio maana hadi leo mtu kama Ray JD au Hamisa Mobetto wanaendelea kusimama no matter what. Imagine brand ya Wema Sepetu ilivyosimama hadi leo wakati hana anachokifanya mitandaoni. Official Kiba na nyimbo zake bado ana trendi, lakini kama ni kutrendi tu kuna muda utaacha. Sasa kwa comment section watu wakaanza kuongea vitu tofauti tofauti, na kuna shabiki akamwambia Manara hivi, ile trending yake haiwezi mpa brand ambassador popote, akacheka. Lakini Haji akamkumbusha huyo shabiki kwa kumwambia, umesahau bro, alipata ubalozi wa duka la nguo. Sasa hapo anamcheka bibie Rushaynah kwamba kupitia kutrendi kwake ameweza kubahatika kupata ubrand ambassador wa duka la nguo, lakini hiyo isimpe kiburi kwa sababu kuna muda atafifia na hato trendi tena. So Manara anamcheka bibie Rushaynah akidai huku kutrendi kwake ni kwa muda tu, na sipo kutumia vizuri huenda tutamsahau vibaya mno. Una lipi la kufunguka kwenye hili ambalo ameliibua Manara? Tafadhali liandike hapo chini kwenye box la maoni na mimi nitapita kulisikia. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare pia. Mpaka wakati ujao, kwa heri.